Mswahili nimemkuta.
Umesemaje wewe? Unamtaka nani? Hivi dada, naomba kwanza nikuulize swali. Mswahili hajakwambia kama kaoa? Eh? Umejiamini nini kutoka huko kuja hapa nyumbani kwangu? Yaani ndo unionyeshe sana kwamba wewe kijike sana kitu gani kwanza?
Dada, mbona mimi sikuelewi?
Koma. Mimi sio dada yako. Hivyo kwa hivyo ulivyo, mimi naweza nikawa na mdogo kama wewe. Eh? Sasa ipo hivi, Mswahili simjui. Toka. Nimesema toka, uelewi? Kumbe ndo maana akawa jeuri wewe, atarudi. Hatuelewani ndani kisa jitu hili. Jitu la ajabu, jitu la mtumba. Hivyo mwanaume unatafuta nini mimi? Eh?
Sasa mke wangu, yani sijakuelewa una maana gani mpaka.
Kwa hiyo hujui. Eh? Umefanya umalaya huko, umeona haitoshi, unaelekeza wanawake zako mpaka hapa nyumbani, si ndio? Heshima imeshuka eh? Hatuheshimiani siku hizi eh? Unanidharau au sio? Unanichukuliaje kwanza? Eh?
Hebu nisikize mke wangu. Hivi mimi nina akili gani ya kumuelekeza mwanamke wangu aje hapa kweli? Hivi kweli hiyo iko sawa kweli?
Hivi mume wangu mimi unanichukuliaje wewe? Eh? Sasa baba, hili unalianzisha. Nikilimaliza tutaona na wabaya. Upo? Mimi mwenyewe mzuri vile vile na nikiamua nivae vinguo kama anavyovaa yule mwanamke wako, anifikie kwa lolote. Upo? Kama shepu nayo, kama uzuri na mimi pia nao. Usinidharau tena tafadhali. Na bahati yake leo mashetani yangu aliondoka. Angenikuta na mashetani yangu ungekuta maiti hapa.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Naomba unisamehe.
Wewe unafanya makusudi ili uniombe samahani, si ndio? Umwambie kabisa akija tena hapa mimi namkata miguu. Amenikuta leo mashetani yangu ameondoka.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu anataka kunitikia kweli? Vipi mke wangu, hatuli leo?
Kula? Kula nini? Si ukae kwa mkauchi wako. Ha? Unahangaika huko unategemea mimi ndo nije hapa nikupikie, mpumbavu wako.
Kwa wewe mke wangu bado una yale yale.
Unaona madogo? Kwa kuwa wewe ndo unayafanya.
Basi sawa. Kaniletee maji.
Yaani humu ndani leo hapaliki, hapanyweki. Upo? Kale kwa huyo mkauchi wako na ukanywa huko huko. Mimi kazi hiyo leo siifanyi, na sio leo tunakuendelea.
Sasa wewe mke wangu, mimi kila mwanamke awe wa kwangu mimi, kila mwanamke mimi nitakuwa na wanawake wangapi? Eh? Naomba unisikilize. Inapaswa ubadilike mke wangu. Ukiendelea na hiyo hali utapata tabu bure na utajipa pressure mwenyewe. Shauri yako.
Sasa na leo ukae huko huko na ukanywe huko huko. Hapaliki hapanyweki hapa.
Ndugu yangu, kama tulivyoongea.
Hivi wewe mdada, niongeaje labda? Wewe sio Mswahili wewe? Mimi nakumbuka mimi niliongea na wewe Kiswahili kabisa, na Kiswahili ambacho kinaeleweka. Wewe uelewi eh? Au wewe bingwa sana kutembea na ume za watu. Wewe bingwa wa kuja mpaka majumbani kwa watu. Si ndio? Uogopi? Uniogopi yani? Eh? Nilivyoongea hatujaelewana.
Mke wangu.
Hey, koma. Naongea na peni kizibo, kaa pembeni. Sawa, siongei na wewe. Usitake niongee sana ukasema nimekutukana. Naongea na huyu huku. Hivi wewe dada, nikufanya nini ili ujue kwamba sitaki mahusiano wewe na mume wangu na sitaki uje hapa kwangu? Nachotaka we, hakuna Mswahili hapa.
Mswahili.
Mimi ndo naongea, aongei Mswahili.
Samahani dada.
Hakuna cha samahani dada. Nakwambiaje? Iwe mwanzo na mwisho. Nikikuona tena nitakachokufanya, Familia yako itakusahau wewe. Mkwe wangu we, na siongei na wewe. Naongea na peni kizibo, kaa pembeni. Upo? Umenisikia? Hivyo mume wangu, nisemeje labda na wewe? Uelewi eh? Usikie?
Hebu mke wangu basi kuwa na heshima.
Unataka siku nifanye kitu hapa? Utaniona mbaya nakwambia.
Inatakiwa uwe na heshima hata kwa, yaani wewe mwanamke sijui ukoje.
We.
Yaani sijui ukoje wewe mwanamke. Ah, bosi.
Oh, Swahili huyo.
Pole kwa kunisubiri.
Asante, kwema.
Ah, kwema.
Ah, kama ulivyofika, kama unavyoona hapa.
Sikio la kufa kweli halisikii dawa. Na maiti yana sababu. Hivi nyie? We baba we. Niongeeje ili wewe unielewe? Eh? Au unataka mpaka niue mtu ndio ujue kwamba sipendi mambo unayofanya? Kwa hiyo nyinyi mmekosa guest, mmeamua kuja kufanya mambo yenu kwenye hili jumba leo. Hapo mbona msichana mzuri tu unajizalilisha hivyo?
Mswahili.
Hakuna Mswahili, mimi ndo naongea. Hivyo dada, si nishaongea na wewe mara mbili wewe. Nishakwambia achana na mume wangu, kwa nini wewe king'ang'anizi? Eh? Mimi ndo mtoto wa mtaani, unijui? Sasa subiri. Si nimeongea kwa mdomo umeshindwa kunielewa. Nishaongea naye mara hizo mbili umeshindwa kunielewa. Subiri.
Mswahili, mbona mnaniweka katika stress
Hebu mke wangu.
Nini?
za ajabu?
Nini? Nini? Nini?
Hebu nisikilize kwanza. Hasa huo mchango unapeleka wapi?
Nikusikiza nini? Nitajua mimi sikashinda kunielewa huyu. Eh?
Mswahili.
Alafu sikiza nikwambie mke wangu. Hivi wewe mwanamke, kwa nini unajifanya chenga sana wewe? Eh? Alafu kumbuka nikwambie kitu kimoja. Huyo unayemwona hapa ni bosi wangu. Huyu sisi ndo anatufanya tunakula na tunaishi. Kwa nini unafanya vitu vya ajabu visivyoeleweka wewe mwanamke? Eh? Bosi, mimi naomba kitu kimoja. Unisamehe. Kwa sababu nafikiri wewe unajua matatizo ya wanawake. Anajifanya na wivu sana, anajifanya na mapenzi sana, kumbe hamna lolote. Kwa hiyo mimi naomba unisamehe. Nyinyi wenyewe mnajijua udhaifu wenu.
Mswahili, naomba fanya tathmini ya hapa vitu ambavyo vinahitajika, utanipigia simu. Kila kitu kinachohitajika. Madam, kuwa muda mwingine jiulize kwanza. So unakurupuka tu unakurupuka. Si kila mtu ana shida na mwanaume.
Usemeje na wewe? Sasa usemeje kama wewe boss?
Hakikisha ufanye kila kitu.
Hiyo tabia yako itakuja ipo siku itakukosti wewe. Angalie kwanza. Limekushuka hapo ujue.
Usinitishe. Bosi gani ule? Mimi paja nje nje ndo nini? Ndo anakuonesha ili umtamani au?